Karibu tena Mr. Joseph Mwalimu, na leo tupo katika darasa na elimu ya kutafsiri juu ya ndoto ambazo tumekuwa tukiziota kila siku, na leo tunaangalia ndoto ya kumkumbatia nyoka. Kwa kawaida ndoto nyingi za nyoka huwa ni ndoto ambazo zinatisha. Unaota unakimbizwa na nyoka au unaota nyoka amekung'ata na vitu kama hivyo, lakini kuna wakati mwingine unaweza ukaota uko karibu na nyoka, unatazamana kwa furaha sana, na mwisho wa siku unamkumbatia nyoka yule. Yani kama jinsi ambavyo unavyoongea na binadamu, mnapiga stori, mnacheka, basi hivyo hivyo unakuwa kama vile unamuona nyoka, unaongea naye, unamkumbatia, mnatazamana. Sasa swali linakuja, je, ndoto ya aina hii inamaanisha nini? Sasa maana ya kwanza ya ndoto hii ni kwamba kuna uadui ambao upo karibu yako, lakini huo uadui wewe unaukumbatia sana. Hii maana yake ni nini? Maana yake yawezekana uko na rafiki, uko na ndugu, uko na jirani ambaye kikweli wewe unahisi mmeshibana sana, yaani kila kitu mnashare, unamwelekeza mambo yako, siri zako za ndani unamwambia, yaani vitu vingi mnashirikiana pamoja, lakini jua linapozama mtu huyo anabadilika kuwa adui yako. Na ndio pale unaletewa picha ya kwamba kuna mtu mnapendana, lakini ni adui ndani ya nafsi yake. Kwa hivyo wakati mwingine unaweza ukaletewa ndoto hii kwa sababu bado una nguvu za kiroho ambazo ziko ndani yako, na hizo ndizo zinazokupatia ishara ya kwamba hapa kuna ubaya, hapa kuna usalama. Kwa hivyo yawezekana unaota hii kwa sababu hiyo tu. Angalia list ya marafiki ambao uko nao, yawezekana kati yao au jirani au mtu yeyote wa karibu, basi anaonesha sura nzuri ya tabasamu, lakini ndani ya nafsi yake ni adui. Lakini maana ya pili ya ndoto hii ni kwamba yawezekana unamiliki au una majini ambao asili yao ni nyoka. Yapo majini mengi tu ambayo asili yao ni nyoka, na majini haya huwa yanakaa katika miili ya binadamu. Tunasema walimu. Unaposikia mtu amepandisha alafu jini lake ni nyoka, haliongei lakini likawa linahitaji vitu fulani, basi kuna baadhi ya binadamu wanatoka katika makoo ambayo huwa yanatawaliwa sana na majini. Kwa hivyo kama una jini la nyoka, wakati mwingine huwa unaota ndoto ya namna hii. Unaweza ukaota unaongea kabisa na nyoka, mnapeana ishara fulani, au mko sehemu fulani mnapiga stori, mnaongea, mnatazamana. Sasa kujiuliza, inawezekana vipi nikawa naongea na kitu cha kutisha? Lakini in fact ni kwamba ni ndoto ambazo zinatokana na wale majini ambao uko nao. Kwa hivyo ndoto ya kuota unamkumbatia nyoka yawezekana ni adui, au yawezekana kweli una jini la nyoka. Kwa hivyo unapokuwa umeona ishara hii, nini ufanye? Kikubwa cha kufanya ni kuzingatia kufanya ibada, kwa sababu hata kama una jini hili la nyoka, manake majini mengi ya nyoka sio salama. Kuna vitu ambavyo ukienda tofauti na jinsi ambavyo lenyewe linahitaji, mwisho wa siku unaweza ukapata matatizo mazito katika maisha yako. Kama yapi? Kwanza, anaweza akaharibu ndoa yako. Unaweza ukajikuta kila ndoa ambayo unaingia inavunjika, alafu usijue sababu yake. Dhiki ya kutafuta pesa, yani kila unavyohangaika kutafuta pesa, pesa haipatikani. Utaanza kujiuliza maswali mengi sana, au kuna mtu ameniloga, sijui amenifanyaje. Lakini wakati mwingine ni kwa sababu unamiliki majini, yaani kuna majini ambao wewe wamekufanya kama kiti wao. Sasa unaenda tofauti na vile jinsi ambavyo wao wanahitaji. Ushawahi kuona au kusikia mtu anaamrishwa avae mavazi ya aina fulani au avae kitu fulani mkononi? Sasa inapotokea akaenda tofauti na vile ambavyo wale jamaa wanahitaji, basi anaanza kupata matatizo mengi sana katika maisha yake. Kwa hivyo nini ufanye? Fanya ibada sana sana sana.
Unapoona ndoto za namna hii sio ishara nzuri, bali unatakiwa usimame na Mungu wako na imani yako, ili mradi uweze kuondokana na hizi changamoto za mashaitani, majini pamoja na nguvu za kichawi ambazo binadamu huwa wanazifanya katika maisha yetu kwa lengo moja tu, kuweza kuturudisha nyuma, ili mradi wao waweze kufurahi siku zote. Hii ndiyo maana ya ndoto hii. Asante sana kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe. Tukutane katika darasa lingine.